Hope uko poa, mimi naitwa Ali. Karibu kwenye mahojiano yangu na Kisugu, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Niliposimama ni mnara wa Saha. Wanasema moja ya nembo inayowakilisha jiji la Dar es Salaam ni mnara wa Saha, lakini mnara wa askari wa posta. Sasa hivi kuna magorofa pacha ukiona unajua hii ni Dar es Salaam. Zamani ukaitwa Dar es Salaam, mji uliokuwa mtulivu, lakini sasa hivi pirika zimekuwa nyingi sana. Niko na Kisugu, shabiki wa Simba, atazungumza kile ambacho amekiona baada ya jirani kuingia kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia yuko fainali kombe la Azam Federation. Lakini pia tumeona adhabu ya Clatous Chota Chama, lakini tumeona mkurugenzi wa bodi ya Simba Salimu Try Again kuwapongeza wananchi, lakini pia kuwapa samahani ama pole mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba. Kisugu, mambo vipi mzee?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema?
Kwema.
Wanasema ukishindwa, mkiwa mnashindana ukishindwa basi ungana naye. Ndicho ambacho wameenda kukifanya Salim Try Again. Amekubali kuungana na Yanga kuwapongeza kile ambacho wamekifanya. Nyinyi kama wana Simba mnaichukuliaje kauli ya Salim Try Again kuwapongeza wananchi kwa hii hatua waliopiga?
Kwanza unapozungumzia Try Again ni mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba. Yeye ndo ana dhamana juu ya klabu ya Simba kuliko ni mtu mwingine yeyote kwa sasa. Kwa yeye itifaki inamlazimisha kufanya yale ambayo alofanyaje aliyeyafanya. Kwa hiyo kama kiongozi amezungumza kuwapongeza Yanga, mimi nafikiri yeye amecheza kwenye pati yake. Kama kiongozi ana haki hiyo ya kufanya hicho ambacho alifanyaje alichokifanya. Lakini kuna kusema na kuna kukubali nafsi. Kuna vitu viwili tofauti. Mdomo kazi yake kusema, nafsi kazi yake kubaki na usiri kilichobaki katika hiyo nafsi ndani ya siri yake. Kuna mtu mwingine anaweza kukupongeza kwa mdomo, lakini nafsi yake amekupongeza kwa dhati, japokuwa watu wamesikia. Kwa hiyo ukiniambia kwamba mwenyekiti wa bodi Salum Abdallah Try Again amewapongeza Dar es Salaam Young Africans, hiyo ni moja ambayo ya kuonyesha ujasiri na kuonyesha kusimama kwenye itifaki, kwa sababu mpira sio vita. Simba na Yanga ni moja ya sehemu ya watani. Simba na Yanga ni moja ya sehemu ya nguzo kuwaweka wanadamu wa Tanzania katika umoja na usawa. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa klabu ya Simba, mwenyekiti wa bodi amejitokeza mbele na kuwapongeza Dar es Salaam Young Africans, upande wangu no doubt, sina cha kuzungumza zaidi cha kumpongeza kama kiongozi, ameonyesha ujasiri wake kuwapongeza watani wake.
Tubaki hapo hapo. Pia Salim Try Again aliomba radhi kwa mashabiki wa Simba na wanachama kusema kwamba haukuwa msimu bora kwao. Usajili waliosajili wa kufanya vizuri na majeruhi ya wachezaji wengi ndio imeenda kuwatoa kwenye reli. Unaungana naye kwa asilimia ngapi na una maoni gani juu ya kile alichokisema yeye?
Unajua maana kiongozi ni kuongoza watu. Kwa hiyo kabla hujakwenda kwenye uongozi, wakati unateuliwa ile nafasi, maana yake kwamba kiongozi unakwenda kuongoza nini? Kuongoza watu. Kwa hiyo unapoongoza watu, kuna muda unatakiwa usimame kwenye ukweli. Mimi nafikiri tumpongeze Salum Abdallah Try Again. Ni viongozi wachache wenye ujasiri katika vilabu hivi vikubwa viwili, baada ya klabu yake labda kufanya vibaya, kujitokeza katika watu na kuja kuomba msamaha. Huo unaonyesha kwanza ni ungwana wa hali ya juu, kwa sababu kabla ya ligi mwenyekiti wa bodi alisimama sehemu mbalimbali, moja kuaminisha wanasimba kwamba tunakwenda mwaka huu baada ya mwaka jana kufanya vizuri, sio kwamba tunakwenda kurudisha mataji. Kwa bahati mbaya hatukuenda kupata hayo nini mataji. Kwa maana yake kwamba zile kauli alizozungumza hazijakwenda kutimia. Kwa hiyo leo mwenyekiti wa bodi kutoka mbele ya wanasimba kwenda kuomba msamaha kwa sababu zile kauli zake hazijakwenda kutimiliza, mimi nafikiri bado haijawa kuwa nini, kuwa dhambi. Huku ni kunatakiwa kumpongeza kwa sababu ya namna ya ujasiri ambayo aliyokuwa nayo. Ninachofikiria mimi, ninachokiona mimi, dhamira ya kweli ilikuwepo kwenye klabu ya Simba na uongozi wake kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kuchukua mataji. Lakini Waswahili wanasema mipango si matumizi. Waarabu wana msemo wao wanasema kheri minallah shari minallah. Kila jambo kuna muda mwingine aliomba mbingu na ardhi anasimama, japokuwa baadhi ya watu wanasema huwezi ukazungumzia mambo ya mpira ukamwingiza nani? Mwenyezi Mungu. Watu hawajakwenda darasani na kusoma vizuri. Hii lugha.
Ya kheri min Allah, shari min Allah. Wanasema jambo la kheri linakuwa la Mwenyezi Mungu na jambo la shari linabaki kuwa la Mwenyezi Mungu. Ukisema kwenye Mwenyezi Mungu kwenye mpira hausiki, kama kuna mabaya yanafanyika ya dhambi, nani anayaandika? Yanaachwa. Maana yake kwamba ametoka mbele za watu. Mimi nimpongeze kwa ujasiri alioonyesha. Naamini siku zote katika maisha mtu anayejua kosa lake atatafuta namna ya kujipanga kwenda kusawazisha makosa yake. Naamini Salum Abdalla anaumiza kichwa, naamini mwenyekiti Mangungu anaumiza kichwa. Watakuja na majibu sahihi, majibu ambayo yatapelekea furaha wana Simba, majibu ambayo yatapelekea wana Simba kutembea kifua mbele. Tunachoamini wana Simba, sisi ni bora katika bara la Afrika. Tunahitaji kuona ubora wetu unaendelea kwenye bara la Afrika.
Kauli ya Try Again kwamba msamaha, kuna watu wakaunganisha doti na ile kauli aliyowahi kusema rais wa Yanga Engineer Hersi kwamba Yanga ikikosa ubingwa niulizeni mimi. Watu wakasema viongozi wetu hawatakiwi kuzungumza wakamaliza, wanatakiwa kuzungumza na kubakisha maneno. Mwisho wa siku ni kama hivi inavyotokea.
Sawa. Lakini tunasema hivi, Salum Abdalla hajajigamba kusema kwamba Simba akikosa ubingwa niulizeni mimi. Engineer ndio alitoka kwa watu akasema nikikosa ubingwa niulizeni mimi. Lakini kwa bahati mbaya watu ambao hawakumuuliza hawakutokea. Miaka miwili iliyokuja amefanya vizuri, amepambana, fluke imewapitia, wamekwenda kupata mafanikio ambayo fanyaje waliopata. Lakini ndugu yangu sikiliza, kuna mwana wa falsafa mmoja aliwahi kusema kuna muda unaweza ukapanda kwa kasi ya upepo misiri na manyoya ya kwenda juu, na kuna muda unaweza ukateremka kwa haraka kana kwamba nazi iliyotoka juu ya mti. Kwa hiyo haya maneno watu wanayezungumza waweke na akiba. Sijui umenielewa vizuri. Unaweza kupanda misiri ya unyoya unaopeperushwa na upepo kwa kwenda juu. Pia unaweza ukateremka kwa haraka misiri ya nazi inayotoka kwenye mnazi. Tunachokiamini wana Simba kwamba ni kweli kwamba kipindi cha miaka miwili hatujafanya vizuri, lakini bado tuna imani na management iliyokuwepo, kwa sababu wamekuja kukiri makosa yao na naamini wanakwenda kusawazisha makosa yao. Baada ya mwakani kwenye ligi, naamini kwamba Simba itarudi kwenye ubora. Naamini Simba ya mataji itarejea. Naamini Simba ambayo watu wanahitaji kuiona zaidi na zaidi kwenye klabu bingwa barani Afrika tunakwenda kuiona kwa sababu kuu hizi. Leo mwezi wa 10 tunakwenda kwenye Super League. Kwenye Super League CAF wanatoa zaidi ya bilioni 5 milioni 800 na something. Na uzuri wa CAF hawaendi katika ubabaishaji. Wanatoa target tatu hela zao namna ya kufanyaje kutumika. Wamesema ya kwanza pesa zao wanataka kuhakikisha zinakwenda kwenye usajili. Wamesema namna ya pili pesa zao wanataka kuhakikisha zinatumikaje kwenye usafiri. Ya tatu kwenye malazi kwa maana ya hoteli. Na Simba na CAF akikupa hela, maana yake mwisho wa siku wanakuja kuzifanyia auditing. Kweli ulizitumia katika mpango ambao wao waliokuelekeza? Maana yake Simba ukenda kutumia sahihi mpango mkakati uliopewa na CAF kuhusu pesa zaidi ya bilioni 5 na something, maana yake Simba inakwenda kufanya usajili uliokuwa bora kwenye bara la Afrika. Na CAF wametoa hizi pesa, maana yake nini? Maana yake wanataka kuona kwamba mashindano ya Super 8 yana ubora. Moja, ubora kupatikana, maana yake tunakwenda kwenye ushindani ambao wao CAF wanatarajia kuona, na ndio maana CAF wanatoa pesa kuhakikisha kwamba vilabu hivi vinakwenda kusajili usajili uliokuwa mzuri na kwenda kupeleka ushindani kwenye Super 8. Niwaambie tu wana Simba, tunakwenda au wanakwenda viongozi kufanya usajili wa hali ya juu, wanakwenda kufanya usajili ambao utakuwa na ushindani, wanakwenda kufanya usajili ambao utakuwa na tija kubwa na kuweza kuleta mataji katika klabu yetu.
Wanasema lisemalo lipo kama lipo linakuja. Baadhi ya minong'ono inasema kuna wachezaji Simba wanatakiwa kuondoka na kuna wengine hadi watu wamewataja kwa majina fulani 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 wanatakiwa kuondoka. Kwako Kisugu, unaona ni namna ambavyo panga la Simba linapita kwa namna gani?
Kwanza huwa mara nyingi sitaki kuizungumzia kwa sababu hiyo ni taaluma. Leo Kisugu anaweza kuja na mawazo yake, sio? Lakini mawazo ya Kisugu anayoyatoa tofauti na mawazo ya technical bench jinsi ambavyo yanavyokuwa. Siku zote kwenye football watu ambao wanahitajika kutoa mawazo nani aingie nani atoke ni technical bench. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo mimi nasema Kwamba tuache technical bench ifanye kazi yake. Na technical bench inafanya kazi kiasi gani? Technical bench inafanya kazi baada ya ligi kwisha. Maana yake kwamba technical bench linakwenda kufanya tathmini. Linapokwenda kufanya tathmini, wao wanakwenda kupeleka ripoti kwa management. Maana yake kwamba tunahitaji wachezaji hawa watoke, tunahitaji wachezaji hawa waingie. Ninachoamini Simba inakwenda kufanya usajili. Ninachoamini kwamba kuna watu watatoka na kuna watu wataingia. Sasa kusema huyu fulani kaandika, fulani kaandika, huko mimi kwangu no doubt na siwezi kuingilia. Lakini na imani kwamba Simba itakwenda kufanya usajili na kuna wachezaji watatoka katika Simba, kwa sababu siku zote asilimia 99.9 duniani tunapokwenda katika usajili, hususan katika dirisha kubwa, swala la kutoka la kuingia ni jambo la kawaida kwenye vilabu.
Clatous Chota Chama amekutana na Rungu. Tumeona wachambuzi wa kina Jemedari ikiwemo aliposti ile clip ya Chama akimchezea rafu kwa makusudi mchezaji wa Ruvu Shooting, pia akashare na clip nyingine ya Chama alienda kumkanyaga Faisal. Kamati ya nidhamu imekaa ikaangalia kwa kina ikatoa hukumu, Chama atakosa mechi tatu na faini ya 500,000. Katika mechi tatu anaikosa mechi na Polisi Tanzania, anaenda kuikosa mechi dhidi ya Coastal Union na atakosa mchezo wa kwanza wa ligi kuu, aidha iwe ni ngao ama iwe ni ligi rasmi. Mmelipokeaje hili na linakupeni funzo gani kwa mchezaji wenu Mwamba Lusaka kukutana na rungu hili?
Hivi katika posti alizoposti Jemedari Saidi, na mheshimia sana yule Makonde, ana akili kubwa sana. Uliwahi kuona posti aliyoposti kwamba Clatous Chota Chama, Moses Phiri anakanyagwa na Makame Bui ile mechi ambayo tuliocheza Bukoba, aliposti? Sasa namkumbusha na ile ya posti, lakini katika posti zake hakuposti kwa vibaya. Ndio maana ya uchambuzi tunakaa, kuna muda mwingine bodi wanakuwa wanadamu wanapitwa na mambo. Nafikiri aliwakumbusha bodi au kamati ikaenda kufanya kazi yake vizuri. Kwangu binafsi nimepokea katika